Nataka niwaambie wana Nakuru, najua kwamba sisi katika chama cha ODM tumekataa mambo ya wizi wa mali ya umma, including mimi, hata mimi gavana nasema kwamba lazima tukatae mambo ya wizi wa mali ya umma, kwa sababu watoto wetu ambao wanakuwa hawatapata nchi. Tumekataa mambo ya mauaji ya kiholela ya wananchi na watoto ambao ni wachanga. Sisi kama jamii ya hawa wote wa chama cha ODM tunasema hata kama tuko katika serikali ya broad based, hatutakubali dhuluma yoyote, unyanyasaji wowote wa haki za kibinadamu. Mimi kama deputy party leader nimesema hapa mbele kuna watu ambao hatutacheka na wao. Ama mnataka kwamba tucheke na wezi Kenya hii? Nakuru mnataka tucheke na wezi? Hapana. Tunasema hivi, baba amelala, baba ndiye amefanya leo hii tunafanya mkutano kama huu bila kuwa na wasiwasi. Siku zile zingine ulikuwa unaangalia nyuma unaona kama kuna askari, kama kuna CID. Wale ambao mnaangalia news za Kenya, mliona vile askari walikuwa wanatumia mamlaka vibaya. Kwangu walikuwa wametuma JSU, wakasema wataleta bunduki waweke kwangu, wakapiga risasi kwa mikutano nilikuwa nayo. Nikakataa kupiga magoti mbele ya dhuluma. Na waomba vijana, mko hapa, vijana mpo, nchi hii lazima tuilinde kwa hali na mali, kwa jasho, kwa damu. Tafadhali tusikubali kurudi nyuma. Baadaye nikafanya mkutano nyingine kule Kisumu, Kondele, Nyamasaria. Wiki hii imepita nimefanya mkutano kule Nairobi, kule Embakasi South. Pia vile vile nikafanya mkutano Kitengela. Imenibidi lazima tutembee Kenya mzima kama wanachama ODM, tuhakikishe tumenyamazisha umma wa ODM, kwa sababu chama cha ODM kiko na kila kabila. Kuna Mjaluo ndani, kuna Kikuyu ndani, kuna Mluya ndani, kuna Mkamba ndani, kuna Mkisii ndani, kuna Woria ndani, kuna Pokoti ndani. Kila kabila la Kenya liko katika chama cha ODM. Na sisi tumesema kama chama cha ODM, baba amelala, tunamwambia baba lala salama, lakini jua kwamba askari wako wakiongozwa na deputy party leader akiwa Simba Arati, tutahakikisha chama hiki kimekomboa nchi yetu kutoka kwa makosa mengi ambayo yamefanyika.